Tuliweza kufika nyumbani kwa kina mtoto Johnson, tukakutana na mama yake mzazi, na yeye vile vile alizungumzia tukio hilo, namna ambavyo nyuki hao walimvamia mtoto wake na kumjeruhi.
Nilimpeleka asubuhi. Asubuhi nilivyompeleka akawa yupo shule. Baadaye saa 10 ndo nikamwambia kakake nenda kamchukue. Alivyoenda sana sijajua kinachoendelea, nikawa busy pale ndo na mama mmoja akapigiwa simu, shuleni watoto wamevamiwa. Sasa mimi kukimbia, katika kukimbia naenda kule kumtafuta, kuna vijana na soasoa mchanga kule, akanirudisha, akaniambia watoto wote walishachukuliwa washapelekwa hospitalini, kumbe wa kwangu ilikuwa bado. Akaniambia nenda kwa Msemundi kule ukamwangalie. Nikaenda kwa Msemundi sijamkuta. Akaniambia nenda Keto, Keto pale nikaenda sijamkuta. Akaniambia nenda hospitali ya Ndumbwe sikumkuta. Akaniambia nende Masana, Masana wakati tunaenda Masana ndo dadangu hapo akanipigia simu, mtoto washampata huku, yupo hapo hospitalini Keto. Alikuwa amebaki peke yake huko, maana yule alikuwa mpole mpole, kukimbia hawezi, kufanya nini hawezi. Kwa hiyo yeye akawa ndo wa mwisho. Sasa katika kuokoa watoto wote wa kwangu hawajamuokoa. Mimi nitaka niende kule ndo wale vijana wakanirudisha kule mtoni nikamtafute. Ndo akaniambia nyuki wapo wengi. Kumbe wakati wananiambia wapo wengi, kumbe mtoto alikuwa kule kule bondeni. Tulimpeleka hapo Keto. Keto nilivyoona hali sio, ndo nikamchukua nikampeleka Mwananyamala.
Ulimkuta na hali gani hapo?
Hapo Keto hali yake ilikuwa sio nzuri.
Alikuwa amevimba mwili au?
Alikuwa amevimba maeneo ya usoni usoni tu, macho. Pale Keto alikuwa anaongea, hata nilivyokuwa nampeleka Mwananyamala alikuwa anaongea, alikuwa anatapika, anambia mama nipe maji, nipe maji ninywe mwenyewe, lakini alikuwa anapumua kwa shida. Nimefika Mwananyamala pale, madaktari wakampokea pale, akamtoatoa miiba ile iliyobaki, akamtoatoa. Mwishoni ndo akatupeleka wodini. Kule wodini naona mtoto kama anapumua kwa shida. Tumelala usiku mpaka asubuhi. Asubuhi umekuja nimempa, amekunywa kunywa kidogo na maji, maana alikuwa anakunywa maji kwa wingi. Baada ya hapo ndo wamepita pita madaktari, kuna dawa ametuandikia tukanunue. Tumeenda kununua dawa, nimekuja nimempa, ila alikuwa anahangaika sana. Ya asubuhi, yani amehangaika mpaka kwenye saa ngapi? Saa 4, saa 5 ndo akawa amepata usingizi. Akapata usingizi akatulia tuli, maana alikuwa anahangaika, anaweza akatoka huko anataka kuruka adondoke huko chini. Baada ya saa 4 ndo kupata usingizi. Amepata usingizi amekaa, mwili ulikuwa tu vizuri wa baridi. Baadaye nikaona ana change, anakuwa joto, joto likawa juu, ukimshika huko amekuwa wa baridi mpaka kucha zote zimebadilika rangi. Ndo nikawaita madaktari, madaktari wakamkimbiza kwenye gesi ile ya kupumulia. Tumempeleka tu kwenye gesi ile, imefika mpaka saa 10 pale, ndo akawa amepoteza maisha.
Pole sana. Ni mtoto wako wangapi?
Watatu.
Kwanza.
Utatizo wa nyuki. Utatizo wa nyuki niliwasikia bondeni huko walikuwepo nyuki wanasagasaga, lakini maeneo huku shuleni kwao nilikuwa sijasikia. Ndio ilikuwa mara ya kwanza kuwasikia.
Kadhaa kwa sababu ya jiografia ya chumba chetu na mazingira kadhaa waingie pale ndani. Tujiandae kwa ajili ya sala fupi, tayari kuelekea kanisani kwa ajili ya ibada kuu. Jumuiya husika mjiorganize wakati waliotoka hospitali wanapata chochote ili waungane na nanyi pale. Naomba basi mjikusanye kadhaa muende pale ndani kwa ajili ya sala fupi.
Usiache kuutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.